Jambo ambalo ni kinyume cha sheria za nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia kuendelea kufanyika kwa matendo hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake ya tarehe 3 Mei 2022 alipokuwa akifungua maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani yaliyofanyika kwa bara la Afrika jijini Arusha, aliguswa sana na kuporomoka kwa maadili na alitumia jukwaa hilo kuelekeza viongozi tunaohusika kusimamia swala la maadili nchini. Kufuatia maelekezo hayo, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alizielekeza wizara zetu, kwa maana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Wazee na Makundi Maalum kushirikiana kukabili maovu hayo. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwajulisha kuwa wizara zetu mbili kwa kushirikiana na vyombo vya dola zimefanikiwa kuwanasa jumla ya wanawake na mabinti 16 wa mtandao unaojihusisha na matendo maovu niliyoyaeleza hapo juu. Watu hao wamekamatwa kutoka maeneo tofauti ya mkoa wa Dar es Salaam yakiwemo Mwananyamala, Kinondoni, Mkwajuni, Tandale, Sinza, Buza na Magomeni. Aidha, vyombo vya dola na mamlaka husika vinaendelea kukamilisha taratibu za kisheria ili wafikishwe mahakamani wakati wote kuanzia sasa. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwashukuru kwa dhati mawaziri wa wizara zetu mbili, kwa maana ya Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni mbunge, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na Mheshimiwa Dorothy Gwajima mbunge, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, kwa kuturuhusu sisi wasaidizi wao kuongoza operesheni hii muhimu ya kukabiliana na matendo haya maovu. Nitumie fursa hii kuwashukuru wote waliofanikisha kukamatwa kwa mtandao huu, wakiwemo mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kupitia kwa kamishna wa upelelezi wa makosa ya jinai Kamishna Camillus Wambura aliyewakilishwa vema na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda ya Dar es Salaam ACP Mafwele akiongozwa na kamanda wa kanda hiyo ACP Muliro Jumanne Muliro tuliye naye mchana huu hapa. Shukrani za pekee nazielekeza kwa kituo cha televisheni cha Channel 10 kwa kuwa wa kwanza kuibua swala hili kupitia kipindi maarufu cha Uso kwa Uso cha habari za kiuchunguzi kinachorushwa kila siku ya Ijumaa saa 4 kamili usiku. Ni rai yangu kwamba vyombo vingine vya habari kuiga mfano wa kituo hicho katika kuibua maovu na kutuarifu ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Ndugu waandishi wa habari, serikali inazo taarifa pia za kuwepo kwa mitandao ya watu wanaojihusisha na usafirishaji haramu wa Tanzania wenzetu kwenda nchi za nje kwa hoja za kutafuta kazi. Uchunguzi umebaini kuwa wengi wa watu wanaosafirishwa kwenda ughaibuni hawapati kazi wanazoahidiwa, badala yake hutumikishwa katika kufanya kazi hatarishi kwa afya na uhai wao, zikiwemo ukahaba na ubebaji madawa ya kulevya na kazi nyingine za ndani. Serikali inafuatia kwa karibu mitandao hii ili vinara wake wafikishwe mahakamani. Niwaombe Watanzania wenzangu wasikubali kurubunika na ahadi za mafanikio ya haraka kutoka kwa mawakala wa biashara hiyo ovu ya usafirishaji haramu wa binadamu. Wanaotaka kutafuta kazi nje ya nchi wafuate sheria, kanuni na taratibu, zikiwemo kupitia kwa mawakala rasmi wanaotambulika na serikali na ofisi za balozi zetu huko ng'ambo. Ndugu waandishi wa habari, ni wasihi wazazi, viongozi wa ngazi mbalimbali wakiwemo wale wa serikali za mitaa kutofumbia macho uovu wa aina hii na maovu mengine katika jamii yetu. Tunapoona au kusikia kuwepo kwa matendo kama hayo katika maeneo yetu, tutoe taarifa kwenye vyombo vya dola ili hatua stahiki zichukuliwe. Aidha, naombe wote wanaodhani wanaweza kuondoa umaskini unaowakabili kwa kufanya matendo yasiyo ya kimaadili kama hayo kutambua na kutumia uwepo wa fursa mbalimbali za uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kupitia mikopo isiyo na riba inayotolewa na serikali kupitia mamlaka ya serikali za mitaa ili kujishughulisha na shughuli halali za uzalishaji mali na kujipatia kipato. Mwisho, serikali inaziagiza mamlaka zinazotoa vibali vya matamasha, kumbi za starehe na washereheshaji kufanya ufuatiliaji na kuchukua hatua stahiki Pindi waliopewa vibali wanapokiuka sheria na maadili ya nchi yetu. Aidha, ieleweke kuwa serikali itaendelea kuwa macho kukabiliana na uovu huu na yeyote atakayebainika atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Viongozi mliopo hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mimi nitakuwa na maelezo mafupi ambayo yanahusu kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Ndugu waandishi wa habari, ukatili ni moja ya sababu zinazochangia baadhi ya watoto kuacha shule, kujihusisha na shughuli hatarishi ambazo nyingi hazina manufaa kwa maendeleo yao binafsi, familia, jamii na taifa kwa jumla. Aidha, tukumbuke kuwa watoto wanaofanyiwa ukatili una uwezekano mkubwa wa kuendeleza na vitendo vya ukatili wanapokuwa watu wazima, na hili linasababisha mnyororo wa ukatili kuendelea hata kwa vizazi vinokuja. Ndio sababu tunashuhudia watoto wa kiume wanalawitiwa, watoto wa kike kubakwa na kutupwa, kufanyiwa biashara ya ngono na hali kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, ukatili dhidi ya wanawake na watoto una madhara makubwa kwa wanawake na watoto kiafya, kiakili, kiuchumi. Aidha, ukatili dhidi ya watoto ni ukiukwaji wa haki za mtoto na ni kinyume cha sheria ya nchi yetu. Vile vile, sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inasema kila mtoto ana haki ya kuishi na kupata malezi bora, ulinzi na kuendelezwa bila aina yoyote ya ubaguzi au kugandamizwa. Hivyo, mtoto anapokuwa nyumbani au kwenye jamii anapaswa kulindwa dhidi ya matukio ya ukatili na kuhakikisha usalama wake wakati wote. Aidha, kumekuwepo na tabia ya baadhi ya watu kuwarubuni watoto kwa kusema anawapeleka mahali kuwatafutia kazi au kumsomesha. Baadhi yake badala yake wanawapeleka kwenye madanguro, mahali pengine pasipostahili. Watoto wasichana hawa hupelekwa kwa vitendo ambavyo havistahiki. Naomba niwaambie kuwa serikali imekwisha baini watu hao na vitendo viovu vya kudhalilisha watoto wa kike kwenye maeneo yanayofanyiwa kazi hizo. Hivyo natoa onyo kali kwa wale ambao wanaendeleza vitendo hivi dhidi ya wanawake na watoto, waache mara moja. Endapo watakamatwa, tunawachukulia hatua kali za kisheria. Vile vile niombe wadau wote nchini kuendelea kutoa elimu na kuachana na ukatili wa wanawake na watoto kwa kutumia vyombo vya habari ikiwemo redio, runinga, mitandao ya kijamii na magazeti na magari ya matangazo mitaani na makongamano. Kuendelea kuhamasisha jamii kutoa taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto pindi wanapoona dalili za matukio hayo. Kuendelea kuhamasisha jamii na watoto kupiga simu namba 116 ili kutoa taarifa ya ukatili dhidi ya watoto ili kuunganishwa na watoto watoa huduma stahiki kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Wizara yetu itaendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili kukomesha vitendo hivyo vya ukatili katika nchi yetu. Kwa hayo machache, naomba asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Jumanne Sagini mbunge, lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia,
Wanawake.
Wanawake na Makundi Maalum, ndugu wanahabari, habari za mchana. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni sehemu ya vyombo vya serikali ambayo moja ya majukumu yake makubwa Ni kuhakikisha kwamba linasimamia utekelezwaji wa sheria za nchi. Maelezo ambayo tayari yamekwisha tolewa na mawaziri, waheshimiwa mawaziri, sisi Jeshi la Polisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunayatekeleza kwa kusimamia kwamba vitendo hivi ambavyo ni vya ukiukwaji wa sheria, sheria ambayo tayari imekwisha tajwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, sheria namba 21 ambayo ya mwaka 2009 na ikafanyiwa marekebisho mwaka 2019, inaelezea sana masuala haya ya ukatili, ukatili kwa wanawake, ukatili kwa watoto, na maelezo ya kina yametolewa nini ambacho kimefanywa na wanawake pamoja na watoto ambao tunawajadili leo. Vitendo vilivyofanyika ni kinyume cha sheria, ni vitendo ambavyo vinaudhi, ni vitendo ambavyo vinaichafua jamii yetu, ni vitendo ambavyo vinachafua taswira ya nchi yetu. Sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kuyapata maelekezo haya ya moja kwa moja kutoka kwa waheshimiwa mawaziri, tunaahidi kufanya utekelezaji wa ufuatiliaji wa kina kwa wale wote wanaojihusisha na vitendo hivi viovu, lakini pia kuhakikisha hawa waliokamatwa wanachukuliwa hatua kali za kuingizwa kwenye mifumo ya kisheria, kuona kwamba wanafikishwa mahakamani, na tutasimamia kwa karibu kesi hii mpaka tuone wanachukuliwa hatua za kisheria, na iwe fundisho na sio fashion kwa watu wengine ambao wanatamani kufanya vitendo hivi viovu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, mimi kijeshi nikiri kupokea maelekezo yako na kuyafanyia utekelezaji. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Jeshi la Polisi liko hapo kuhakikisha kwamba wanaovunja sheria wanachukua hatua, na ili haki itendeke, kazi ya jeshi la polisi ni kuwapeleka watu wapi? Mahakamani. Kwa hiyo popote pale panapotokea na uvunjifu wa sheria, uvunjifu wa maadili, unyanyasaji kwa mujibu wa sheria zilizopo, vyombo vyetu vya dola hususan jeshi la polisi likipata taarifa, hawa ndio wasimamizi wa utekelezaji wa sheria. Kwa hivyo hapa ni mahala pake, na masuala mengi tu ACP Muliro anaweza akayagusa yote tu, sisi tukazungumza kisera zaidi, maana naona karibu yote haya yanaenda kwenye utekelezaji ambao unasimamiwa na jeshi la polisi. Karibu kamanda.
Ambacho tunakizungumzia sasa hivi ni watuhumiwa wangapi wamekamatwa kuhusiana na kadhia ambayo iliripotiwa na ilikuwa inafuatiliwa. Ni watuhumiwa 17. Watuhumiwa 17 wamekamatwa, wanahojiwa na wengine wanaendelea kuhojiwa kulingana na shauri hili ambalo lilikuwa la ukatili na kudhalilisha, lakini pia kuchafua taswira ya nchi, lakini pia taswira ya binadamu hasa wa Kitanzania. Watuhumiwa 17. Maeneo ambayo yametajwa, sisi Jeshi la Polisi tuko tayari kufuatilia taarifa yoyote ambayo inaweza kutuwezesha kuwapata watuhumiwa wanaohusiana na jambo husika, na tuko tayari kukamata, lakini pia kushirikiana katika masuala ya kiushahidi ili waweze kufikishwa mahakamani na hatua ziweze kuchukuliwa.
Nashukuru sana kamanda. Tumeona kwamba jamii hairidhishwi na matendo haya, si ndio jamani? Ndio maana Channel 10 ilijitokeza kuyaeleza kama sehemu ya program zake za habari za kiuchunguzi, na huenda viongozi wetu kupitia huku wakaona ala, kumbe jamii yetu ina mambo haya. Sasa ninyi the way mlivyoongea kwamba yamezoeleka maeneo fulani ni notorious, yana mambo haya, akina Monyo mwandishi afu rafiki yangu na simu yangu ana haja hata kunipigia kwamba bwana hivi una habari bwana jamaa leo yako haya. Wewe usimsemee. Kwa hiyo madam jamii inaumizwa na mambo haya, tuwategemee ninyi waandishi pia mtusaidie, muyaibue, muyaseme, muyakemee. Tukisikia tunachukua hatua.
Mbona tumesikia kutokea Channel 10, umeona serikali iko kazini, utendaji umeimarika, na mmemsikia kamanda anakuambia kazi inaendelea. Maka hao 17 waliokamatwa huenda ni sehemu tu, wapo labda wengi zaidi. Sasa hakuna kulala. Haiwezekani jamii ilalamikie matendo fulani tuyaache yaendelee. Baadaye watu wataanza kusema unajua, sio wanaume wana matatizo. Si mnasababisha ma psychological problems. Wewe mtu anaona unatumia tango la kula, mtu analitumia kwa mambo mengine. Hiyo hamasa itakuwepo. Hapo nasema Monyo hana nguvu, zitatoka wapi? Na ninyi mnaweka matango. Monyo yuko timamu, ni mtandini rafiki yangu. Kwa hiyo dada zetu tena waandishi wa habari, mpandishe sauti, kwa sababu mna frustrate wanaume wenye hamasa sasa wanaharibikiwa. Kwa hivyo cha kwanza, mikakati gani tunayo? Tunayo. Na ndio maana leo tumezungumza hapa, mambo haya hayawezi kumsubiri waziri, kumsubiri kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ni yetu wote. Ninyi mnaopenya huko mnazipata hizi habari, ziibueni na wahariri waziweke up front ili tuzione, afu muone kama kamanda Muliro atalala. Kwa hiyo mtusaidie kuziibua na sisi tutazifuatilia. Lakini uliouliza swali la ufuatiliaji kwenye shule, ipo mifumo inaweza kuwezesha haya mambo kuyadhibiti. Kwanza, Wizara ya Elimu yenyewe imeweka pale, kuna walimu. Madam ametaja hapa, kuna hata dawati la unasihi pale ngazi ya shule. Kuna mwalimu wa malezi. Kama mwalimu mmoja anaonekana anapotoka, waweze kueleza, watoto wenyewe wawe huru kueleza, lakini walimu wakiona mtu anayepotoka watoe taarifa, mamlaka zichukue. Lakini kuna wadhibiti ubora wanatoka wilayani, hawako pale shule. Lakini kuna viongozi wa kijamii wa mitaa, wa kata, wa wilaya, wote hawa ni wadau. Lakini kuna jumuiya za wazazi, kuna kamati za shule. Wote hawa wakiyajua, wakipaza sauti, hatua zitachukuliwa. Changamoto ndo mama ameisema hapa, naibu waziri, watu wanatunza siri, wanafichiana, hawasemi. Sasa kama hawajasema, huyu mkamataji, msimamizi wa sheria atajuaje? Kwa hiyo mikakati ipo ndugu yangu, inafanyiwa kazi, inafuatiliwa. Pale ambapo tunapata taarifa tunachukua hatua. Ndio maana mmepiga kelele Panyarodi, mnawasikia tena? Wapo? Mniambie kama wapo, tuulizane na Muliro hapo. Kwa hiyo pale sauti zinapopaa makamanda wetu wakazipata, wanawajibika, na sisi serikali tunafuatilia. Kuhusu wanawake wanaocheza vibao kata, kama wanaruhusiwa na sheria, hakuna. Wanapewa vibali kweli, matamasha mbalimbali, wapo maafisa utamaduni wetu kwenye local government wanaona, wanaruhusu. Wapo vijana wana vipaji vya kucheza dance, kucheza disco na vyovyote vile wanaruhusiwa, lakini kwa mujibu wa sheria za jamhuri haiwezekani mtu akaperform yale uchi akavumiliwa. Sasa wanapopitiliza wakafanya mambo ya uchi, lazima hatua zichukuliwe. Sasa tuwaombe hata watu wanaomiliki mabaa, msitufikisha pahala tuseme baa fulani inakiuka maadili ifungiwe, maana wanahamasisha watu kufanya biashara. Sasa tukikuta mtu anavunja sheria na mwenye baa manager yupo anashabikia, hapana, haiwezi kukubalika. Kwa hiyo wanaocheza vibao kata kwa maana ya uvuaji wa nguo, sijui ndio vibao kata kwenyewe ndio kuvua nguo, hii hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria za jamhuri. Ndio maana hata kichaa akionekana anatembea lazima watu watafuta tarapurapu wamvike. Sasa hatuwezi kichaa na vikwa mtu mzima na akili zake anakwenda anajichanua anaacha kila kitu hadharani alafu avumiliwe. No. Hizo sheria za hivyo bwana hazipo, ndugu yangu Elia. Aga Khan kubaguana, hii kwangu ni taarifa mpya, kwa sababu sheria zetu haziruhusu ubaguzi wa namna yoyote. Hata usajili wa shule, nimefanya kazi kwenye sekta ya elimu huko, hakuna ubaguzi wowote unatakiwa ufanywe. Sasa ndugu yangu Elia, kama kuna taarifa unazo za kibaguzi, tunaomba utusaidie. Sisi kama serikali tuambie wale wenye mamlaka na hizi shule wafuatilie, na kama itathibitika kwamba wanaendesha shughuli na matendo ya kibaguzi kwenye shule hizi, nadhani ile leseni wamepewa na Wizara ya Elimu, watanyang'anywa tu ile leseni ile. Muliro atasimamia asiendeshe shughuli za elimu. Nadhani kama wako tayari kufesi hilo jambo. Kwa hiyo Nitafurahi kama utatupa taarifa zaidi, maana kama umeona tu kwenye mtandao, bahati mbaya mimi kwenye mtandao wa kijamii hilo sijaliona. Nilikuwa sijaingia huko na kuona. Juu ya haya aliyosema Monyo ni mle mle, tupeni taarifa tu, mtaona tunafuatilia. Na kwa maeneo yaliyotajwa haya sasa, brother, hiyo kazi yako. Wametaja vibanda maalum kule uwanja wa Fisi, Tandika mtaa wa Sudan, sijui Mwananyamala opposite na hospitali. Hebu fuatilieni huko ili watu waone serikali iko kazini. Hatutanii kwa kweli. Unajua ya maadili mkiacha, baadaye mtajikuta tunakuwa Ulaya fulani tu, au tunapenda ile maisha ya Ulaya ya kutembea uchi, mbwa atembee na binadamu, binadamu mwanaume kwa mwanaume, wanawake kwa wanawake, ndio mnataka tufike huko? Sasa ninyi mkituambia hivi tutafuatilia tu. Wainao watadakwa wakatafute kazi nyingine. Sisi hatuwezi tukaingia kulea matendo kama haya. Hili la wanawake kukodi, nadhani si kosa kukodi magari, wakatembea wana furaha zao, lakini tunachosema wakikodi magari wakatembea na raha zao, wakikiuka maadili yetu hawatavumiliwa. Maana labda wanaenda harusini na nini. Sasa polisi aone wakina mama kwenye gari tu wana furaha zao, kamata gari, haitakuwa rahisi sana. Lakini pale watakapovuka mipaka wakavua nguo, hapo polisi anaingilia. Na kamanda, kwa sababu amesema hapa sasa, na wewe ujipange vizuri kimkakati, RCO, kuyafuatilia hayo ili kuyadhibiti yasiendelee. Maana
Mimi na Monyo.
Na tunashukuru hizo, kuna kazi itafanyika. Sasa baada ya hapa utufuate tu, tutaingia ofisini pale na Mriro uje utungate sikio. Au mnataka aseme hadharani? Uje mama utuambie, alafu mtaona kazi itakayofanyika. Baada ya haya jamani, mimi niwashukuru. Hili ndio lilotukutanisha, limetuuma, limetukera, tukasema tuliseme hadharani hapa ili Watanzania wengine waachane nayo, na vinginevyo vyombo vya dola vipo, vitaendelea ufuatiliaji kuhakikisha kwamba tabia hizi zinakoma katika jamii yetu. Asanteni sana.
Let it go, can't nobody go.